Makuu kwa mtendaji mkuu tuliomba special request ya wizarani ili kwa shilingi bilioni 41,763,969 na 801.75 iweze kukamilisha barabara hii yenye kilomita 33 ambayo bado imebaki bila kuwekewa lami. Kwa nini tumeomba? Kwanza, ukamilishaji wa barabara hii ni utekelezaji wa ahadi za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyotoa wakati wa kampeni ya uchaguzi alipotembelea mkoa wa Tanga tarehe 21 Oktoba 2020. Tuna changamoto Mheshimiwa Waziri kwenye huu mradi. Kwanza ni uchezaji wa fedha kwa ajili ya malipo ya awali ya advance payment. Sasa hivi hayapo tena kwa sababu alishalipwa. Ni moja tu ya PC namba 3 ambayo bado hajalipwa. Lakini kulikuwa na tatizo ya kodi VAT, yani mapungufu ambayo ni GN ilichelewa sana kutoka GN, GN kupata ruhusa ya kuendelea na kazi. Lakini mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19, vile vile wakandarasi kulikuwa na wizi wa malighafi na uvamizi kwa kutumia silaha katika kambi yao hapo alipojenga mkandarasi, walishavamiwa na majambazi. Lakini vile vile uwepo wa vizuizi katika eneo la ujenzi, yani nguzo za umeme, bomba za maji, nako kufanya relocation inachukua muda sana mheshimiwa, na mvua mara mara ambayo inanyesha.
Mheshimiwa Waziri, tunakuomba kwa heshima na taadhima, uchumi wa Muheza unategemea barabara hii. Ukiachia viungo ambavyo vinachangia pato kubwa sana katika wilaya yetu, lakini vinachangia pato kubwa katika mkoa wetu na kwa nchi yetu kabisa. Lakini pia katika hapa mkandarasi amesema magari 582 kwa siku. Ukipitisha kwa wiki ni mengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani barabara hii kwetu ni barabara ya thamani sana. Lakini pia barabara hii itakapokamilika, Mheshimiwa Waziri, tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi kubwa sana, na ili kazi yake iweze kuonekana kwa umahiri mkubwa hapa wilaya ya Muheza ni kukamilika kwa barabara hii ya Muheza Amani.
Muheza na mambo mengi, lakini wote ikutoshe tu mheshimiwa kwamba pale ofisini mkoani tunapata wawekezaji na wafanyabiashara wa aina mbalimbali, na washakuja wawekezaji na wafanyabiashara ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo cha viungo huko Muheza. Kinachowakwaza ni barabara, kwa sababu barabara inawanyima uwezo wa viungo watakavyozalisha kutoka huko milimani kuwa competitive. By the time wanatoka kule wanafika huku chini, wanakwenda bandari ya Tanga ama wanakwenda Dar es Salaam kusafirisha kwa ndege, gharama zinakuwa zimeongezeka, hawezi kushindana na wazalisha viungo wa maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa maana hiyo, kwanza nimekushukuru kwamba hii ilikuwa ni sehemu ambayo tumeiweka kwenye ratiba mwishoni na umeridhia. Nadhani Mheshimiwa Waziri unatambua kwamba umuhimu na bahati nzuri barabara hii unaifahamu, ina umuhimu wa kipekee sana sana kwa uchumi wa Muheza na uchumi wa Tanga nzima.
Tumeanza kwa kujenga kilomita 7 ambayo takriban shilingi bilioni 9.3 na kandarasi amefika asilimia 93 na tumeshamlipa takriban bilioni 3.3 na ameleta certificate ya bilioni 3.07 ambayo nayo tutaanza kuilipa hivi karibuni. Sasa niwahakikishie tu wananchi wa Amani na wananchi wa Muheza kwamba barabara hii tutaikamilisha yote kwa kiwango cha lami. Kwenye bajeti ambayo tulipanga mwaka huu tulipanga bilioni 5, tayari zipo. Sasa namwelekeza mhandisi ama meneja mkoa wa Tanga pamoja na TANROADS sasa waanze kufanya mchakato kwa ajili ya hizo bilioni 5, na nafikiri mchakato wenyewe waweze kumpa mkandarasi aliyoko kwa sababu yuko kwenye site sasa hivi, apewe hiyo nafasi amalizie, kuliko kumleta mkandarasi mwingine. Ile gharama tu ya mobilization itakuwa kubwa kuliko hata bilioni 5. Sasa mkifanya mkumpa mkandarasi huyu, vifaa viko hapa, material yako hapa, wataweza kumaliza, na baadaye tutaendelea na mchakato sisi wa kutafuta hela ili barabara hii yote tuimalize, tuhakikishe wananchi sasa wa Muheza Amani wanapata huduma kwa asilimia 100 barabara.